Ikiwa ni shamra shamra za kuelekea Siku ya Wanawake Duniani, vikundi vya ushirika vimetakiwa kujisajili na kuzitumia fursa zilizopo nchini. Haya yameelezwa huko Chaani Mcheza Shauri na Meya wa Baraza la Manispaa Wilaya Kaskazini A, Machano Fadhil Babla, wakati akizungumza na vikundi vya ushirika vilivyomo ndani ya wilaya hiyo.
Sasa nikuombeni katika kuunda vikundi vya ushirika, vikundi vyote vya ushirika vyote visajiliwe kihalali, na pale mnaposuasua tuambieni viongozi wenu tupo.
Pia ametumia fursa hiyo kuwahamasisha wanavikundi hao kujitokeza kwa wingi kwenye bonanza la huduma za afya linaloendelea kufanyika Mkwajuni, uwanja wa mpira jirani na hospitali ya Kivunge, kwa ajili ya kupata huduma za matibabu tofauti toka kwa madaktari bingwa bila ya malipo, lililoandaliwa na taasisi ya Maisha Bora Foundation chini ya mwenyekiti wake Mama Maria Mwinyi, ikiwa ni shamra shamra za kuelekea kilele cha Siku ya Wanawake Duniani tarehe 8 mwezi wa 3 2024.
Naomba nitumie fursa hii, tuna madaktari bingwa wapo kwa muda wa siku 5, wameletwa na Mama Maria Mwinyi, kwamba siku ya Ijumaa tutakuwa na Mama Maria Mwinyi. Siku hiyo hata mmoja asibakia nyumbani. Tuambizane kina mama.
Bi Munira Saidi Abasi ni afisa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto wilaya ya Kaskazini A, amewashauri kina mama kujiunga na vikundi mbalimbali vya ushirika ili waweze kujikwamua kiuchumi pamoja na kuwa karibu na watoto wao kwa lengo la kuwaepusha na vitendo vya udhalilishaji.
Waweze kuchangamkia hii fursa ili waweze kupata mikopo na kuweza kujikwamua kiuchumi wao pamoja na familia zao. Wakina mama wawe karibu na watoto wao, wajikurubishe, wawape watoto wao ukuruba wa karibu sana, kuweza kuepushana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji.
Naye afisa ushirika wilaya hiyo Juma Hamis Muhammad amewaomba wanaochukua mikopo kurejesha kwa wakati ili na wengine waweze kufaidika na mikopo hiyo inayoendelea kutolewa kwa vikundi mbalimbali vya ushirika.
Pesa nyingi zimeganda kwenye vikundi vya ushirika. Kwa hivyo wito wangu kwa vile vikundi ambavyo vimepata mkopo ambao ni wagumu kurejesha, wajibidiishe, wajihamasishe wenyewe kwa wenyewe ili wapate kuzirejesha zile pesa, ili sasa na vikundi vingine wapate kunufaika.
Kwa upande wao Bi Faida Salmini na Bi Kijakazi Hamisi Salum ambao ni miongoni mwa wanavikundi hivyo vya ushirika wamesema tangu walipojiunga kwenye vikundi vyao wamepata mafanikio makubwa ikiwemo kuendesha familia zao.
Mafanikio ni mengi tu tokea kuanza shughuli hizi, zinatusaidia katika kuendesha mambo yetu ya kijamii.
Nimepata mafanikio makubwa. Fanikio la kwanza, nimeweza kuwasomesha watoto wangu wasiopungua 9. Nimeweza kujenga kibanda changu mwenyewe na mambo mengine yote ya watoto wangu, afya, mavazi.